Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ni furaha kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa ushindi mnono ambao wameupata siku ya leo katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umewafanya klabu ya soka ya Simba kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, pongezi kubwa kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia pongezi kubwa kwa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba kwa burudani safi kabisa ambayo ameionyesha katika dimba la Benjamin Mkapa. Kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika sio jambo dogo, lakini klabu ya soka ya Simba wameendeleza moto wao katika soka la kimataifa barani Afrika. Ushindi wa magoli matatu ambao ameupata siku ya leo dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka Libya ni ushindi ambao unawafanya klabu ya soka ya Simba kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika au katika soka la kimataifa kwa mara ya sita mfululizo. Bwana, Simba Sports Club wanakuambia wao ni ushindi tu, hawana jambo dogo katika swala zima la soka la kimataifa. Maandalizi bora kabisa ambayo aliyafanya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu ambao ameupata ushindi wa magoli matatu ni maandalizi ambayo utaweza kuona ni kwa jinsi gani klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameboresha kikosi chao na kikosi kimeweza kuimarika kweli kweli, na hapa wanakuambia ni mwanzo tu. Kocha Fadlu anakuambia Simba hii bado haijajipata vyema, endapo ikijipata basi wapinzani watapata tabu na tutapata matokeo mengi mazuri na makubwa ya kuweza kushtua soka la Afrika. Bana, ushindi huu ni ushindi ambao wameupendekeza kuwa ushindi wa mashabiki wao kwa kuweza kuwapa sapoti katika mchezo wa leo na kufanikiwa kupata ushindi na kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.